Sawa, kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kwa mashabiki wenyewe wa Simba, hali ya klabu yao wanaifahamu kwamba Simba siku zote ni bora kwenye dakika 45 za awali. Yaani Simba watakuonyesha kitu bora kipindi cha kwanza tu, na baada ya hapo kipindi cha pili usitegemee yakaonekana maajabu makubwa sana kama ambayo watu huenda waliyaona kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, kwa sababu kwenye
Labda mwalimu mwamuzi aongeze dakika nyingi ndio utaona.
haiwezekani, nimekwambia ni dakika 45 za awali tu Simba ndio wanakuwa bora.
Ndio.
Jana Simba alikuwa bora sana, alifanya total dominance ya mchezo. Kwa wale ambao tunajua football ni kwamba alitawala mchezo kwa 100%. Alipiga takriban pasi 500 mbele ya Ken Gold ambao alichagua zaidi kucheza nyuma. Na kwa mara ya kwanza jana Ken Gold wameenda kuwa timu ya kwanza kuruhusu magoli mengi katika michezo 15, wameruhusu magoli 27, na klabu ya Simba ndio imekuwa timu ya kwanza kwenda kuendelea kufunga magoli mengi. Jana katika mchezo wao 12 wamefunga magoli 24, wastani wa magoli mawili katika kila mchezo, na ndio kitu ambacho wameenda kukipata jana. Katika mchezo wa 12 wamefunga magoli 24, mchezo huo umemalizika kwa magoli 2-0 ambayo amefungwa na Christian Leonard Ateba, na amefunga goli lake la 5 kwenye mchezo wa jana, magoli matatu akiwa ni ya penalty, magoli mawili akiwa ni katika njia ya kawaida, na jana ilikuwa ni kona ambayo ilichongwa na Valentino Numa akaenda kufunga goli la kichwa. Kwa hiyo utaona kwamba Simba wenyewe kipindi cha kwanza wakishakimaliza, kipindi cha pili wanachofanya ni kucheza mpira na tuseme kuweka mambo sawa ili angalau waendelee kuzimaintain. Lakini kitu kizuri ni kwamba Simba pia ni miongoni mwa klabu ambazo zina clean sheet nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Katika michezo 12, michezo 10 hawajaruhusu goli. Ila michezo miwili peke yake ndio ambayo ilienda kuruhusu goli, dhidi ya Coastal Union na dhidi ya timu ya Yanga. Hiyo michezo peke yake ndio ilienda kuruhusu goli. Kwa hiyo utaona bado inaenda kwa sifu. Siku ya leo Yanga wana mchezo. Yanga anacheza na Mashujaa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kweli kweli.
Ndio.
Yanga anaendelea kukosa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu, kama hivyo ambavyo inasemekana golikipa atakuwa ni 50-50. Golikipa nambari 1 wa klabu ya Yanga itakuwa ni 50-50. Na baadhi ya wachezaji kuna wapo ambao wanaamini kwamba huenda Baka anaweza asicheze, lakini kuna kama hivi Boka anaweza asicheze, na wachezaji wengine muhimu wanaweza kukosa mchezo. Kwa nini? Kwa sababu ya majeraha, lakini wengine kutokana pia na sababu zilizo nje ya uwezo. Kwa hiyo Yanga wana kazi kubwa ya kufanya, lakini kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya siku ya leo ni kupata alama 3.